Kitabu cha Nabii Obadia. Hiki ndicho kitabu kifupi zaidi katika Agano la Kale. Kina mistari 21 pekee, na ukikiangalia kijuujuu kinaonekana si cha kusisimua sana. Ni mfululizo wa mashairi ya hukumu ya Mungu dhidi ya watu wa kale wa Edomu, ambalo lilikuwa taifa lililopakana na Israeli upande wa pili wa bahari ya chumvi. Lakini kuna mengi zaidi yanayoendelea katika kitabu hiki. Hivyo tuangalie historia ya kitabu hiki. Watu wa Edomu walikuwa wa kipekee kwa sababu walishiriki ukoo mmoja na Waisraeli. Jamii hizo mbili zilikuwa za familia ya Abrahamu, ambaye pamoja na Sara walimpata Isaka, ambaye pamoja na mkewe Rebeka walipata wana wawili, Yakobo na Esau. Sasa kitabu cha Mwanzo kilitusimulia simulizi ya ndugu hao wawili, na bila kusema mengi, uhusiano wao ulikuwa na mvutano. Baadaye Yakobo alipewa jina Israeli na Esau akapewa jina Edomu, na majina hayo hatimaye yakawa majina ya familia zilizotokana nao. Na familia hizo pia zilikuwa na uhusiano ule ule wenye mvutano kama wa mababu zao. Waisraeli na Waedomu walikuwa na mvutano mkubwa kadiri miaka ilivyoendelea kupita, lakini bado walikuwa na ule uhusiano wa kifamilia. Na ni uhusiano huo ndio uliosalitiwa na kuvunjwa katika matukio ya kusikitisha yaliyotokea Yerusalemu ilipotekwa na Babeli. Israeli ilipovamiwa na kutekwa na Babeli, Waedomu walichukua fursa hiyo kupora miji mingine ya Israeli na kisha kuwateka na hata kuwaua wakimbizi wa Israeli. Sasa, katika vitabu vingine vya unabii, Mungu aliwawajibisha majirani wa Israeli kwa aina hiyo ya vurugu. Na kwa hivyo hapa, Obadia anafanya vivyo hivyo kwa Edomu. Kitabu hiki kifupi kina nusu mbili. Sehemu ya kwanza ni mfululizo wa shutuma dhidi ya viongozi wa Edomu, hasa kwa kiburi chao na kujiinua kwao. Na walifanya hivyo kihalisia, kwani waliishi juu kwenye miamba ya jangwa na pia kisitiari. Waliamini kuwa walikuwa bora kuliko Waisraeli. Na ni kiburi hicho ndicho kilichowafanya Waedomu wasifanye lolote Babeli ilipokuja kuiangamiza Yerusalemu, na badala yake walishiriki katika maangamizi hayo. Na kwa hivyo kupitia Obadia, Mungu anasema kwamba Edomu itashushwa chini kutoka juu na kuangamizwa. Kama walivyoitendea Israeli, ndivyo watakavyotendewa. Sasa, unapofikiria kwamba utasikia mengi zaidi kuhusu jinsi Edomu itakavyokutana na maangamizi yake, mada inabadilika ghafla katika mstari wa 15. Tunasikia hii: siku ya Bwana iko karibu dhidi ya mataifa yote. Sasa, kwa nini kuna badiliko la ghafla kutoka Edomu kwenda kwa mataifa yote? Mstari huo ni unganishi na unaunganisha nusu ya kwanza na nusu ya pili ya kitabu hiki. Na katika mstari huo, Obadia anatangaza siku ya Bwana, lakini si kwa Edomu tu. Anapanua wigo wake kujumuisha mataifa yote. Na Obadia anasema kwamba mataifa yote yenye kiburi yanayotenda kama Edomu yatakabiliwa na haki ya Mungu kwa njia ile ile. Wataanguka kutoka huko juu walikojiweka kwa kiburi na kuangamia. Sasa, sehemu hizi mbili, moja kuhusu Edomu na nyingine kuhusu mataifa yote, zinatuonyesha kwa nini Obadia alivutiwa sana na taifa hilo dogo lililopakana na Israeli upande wa kusini. Obadia anaona kiburi na anguko la Edomu kama mfano, taswira ya jinsi siku moja Mungu atakavyokabiliana na kiburi cha mataifa yote na kuleta anguko lao pia. Si kwa bahati kwamba katika Kiebrania neno Edomu au Edom linaandikwa kwa herufi zile zile kama neno binadamu au katika Kiebrania Adam. Katika kitabu cha Obadia, kuinuka na kuanguka kwa Edomu ni mfano wa jinsi haki ya Mungu siku moja itapinga kiburi na vurugu miongoni mwa mataifa yote katika siku ya Bwana. Lakini kama ilivyo katika vitabu vyote vya manabii, hukumu ya Mungu si neno lake la mwisho. Hasa kumbuka hitimisho la vitabu viwili vilivyotangulia Obadia, Yoeli na Amosi. Yoeli aliwasilisha taswira ya kile kitakachotokea dhidi ya mataifa yote baada ya siku ya Bwana. Alisema kwamba Mungu atatekeleza tendo jipya la wokovu katika mji wa Yerusalemu na kwamba wale wote watakaojinyenyekeza na kumuita watakombolewa. Na katika hitimisho la kitabu cha Amosi, Amosi alisema kwamba baada ya siku ya Bwana kuhukumu uovu wa Israeli, Mungu ataiinua nyumba ya Daudi na kujenga ufalme mpya kwa ajili ya Israeli utakaojumuisha Edomu na mataifa yote yaitwayo kwa jina langu. Kwa hivyo kitabu cha Obadia kimewekwa baada ya Yoeli na Amosi ili kuelezea zaidi ahadi hizo kuhusu tumaini la ufalme wa Mungu juu ya mataifa yote. Na hivyo kitabu kinahitimishwa na mustakabali wenye matumaini sana. Mungu anasema ataurejesha ufalme wake juu ya Yerusalemu mpya na kwamba ataujaza mji huo tena na mabaki ya watu waaminifu. Na kisha kutoka hapo ufalme wa Mungu utapanuka na kujumuisha maeneo na mataifa yote yaliyoizunguka Israeli. Na kwa hivyo kitabu hiki kifupi kinachangia katika taswira kubwa ya haki ya Mungu na uaminifu tunaouona katika manabii. Kiburi cha kale na usaliti wa watu wa Edomu unakuwa mfano wa hali ya wanadamu na njia zote ambazo kwazo tunasalitiana na kuumizana katika ulimwengu mzuri wa Mungu. Lakini Obadia anasema kuna matumaini. Anguko la Edomu linaashiria siku ambayo Mungu atakabiliana na uovu katika ulimwengu wetu, lakini pia ataleta ufalme wake uponyao wa amani juu ya mataifa yote. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika kitabu cha Obadia.